Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa, uweze kufahamu moja kati ya faida ambazo unazipata pindi ambapo unatumia maharage pale nyumbani ama unatumia maharage kama chakula chako, basi kuna faida kubwa ambazo unazipata, lakini pia kuna vitu vingi vizuri ambavyo vimeweza kuambatana basi na upande ule wa maharage. Kwanza kabisa, maharage yana chachu kubwa ya protini, lakini pia protini hii ni msaada mkubwa zaidi kwa mwili, hasa katika hali ya kuweza kuhakikisha mwili wako unajengeka ama unakuwa katika hali ya uzuri zaidi. Kwa hiyo ukitumia maharage basi ni hakika mwili wako unaweza ukajengeka kiafya, lakini pia ukawa ni mtu ambaye una muonekano safi hasa zaidi katika swala zima la mwili wako. Lakini pia faida nyingine kubwa ambayo basi unaipata ni kwamba maharage yana kitu ambacho kinaitwa folate. Hii folate ni msaada mkubwa zaidi kwa seli nyekundu za damu. Kwa hiyo folate inasaidia zaidi kuimarisha seli nyekundu za damu, lakini pia kuhakikisha kwamba pia zinafanya kazi katika hali ambayo inakuwa ni ubora zaidi. Lakini pia ina nyuzi nyuzi za kutosha ambazo basi mwili wako huwa unahitaji nyuzi nyuzi za kiwango basi cha gramu kuanzia 25 hadi 38. Nyuzi nyuzi hizi huwa zinakusaidia zaidi kuhakikisha kwamba baadhi ya matatizo ya moyo, lakini pia upande ule basi wa masuala mazima ya mafuta, lakini pia na upande mzima wa pressure, basi ni kwamba upande huo unakaa vizuri zaidi ama unaweza kuepukika zaidi na maradhi kama hayo ama matatizo hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, lakini pia utaweza kuona kwamba ina faida kubwa zaidi. Lakini pia hii inakusaidia zaidi hata katika upande ule wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo hizi nyuzi nyuzi ambazo zinapatikana kwenye maharage ni msaada zaidi hata kwenye umeng'enyaji wa chakula ambacho unakuwa umekitumia katika tumbo lako. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni msaada mkubwa zaidi, lakini pia hii inasaidia. Lakini pia hii inakusaidia zaidi kuhakikisha uzito wako unakuwa ni wa wastani ama uzito wako unakuwa ni sawa kabisa. Na hii basi ni kwa sababu tayari ndani yake kuna kiwango kidogo cha mafuta, lakini pia ndani yake kuna asili ambayo inakuwa ni ya chachu ya protini ile salama ambayo haikufanyi wewe unenepeani ovyo kama ile protini ambayo inapatikana kwenye nyama na vitu vingine. Kwa hiyo hii inakusaidia zaidi kuhakikisha kwamba upande ule wa afya yako hasa zaidi kwenye uzito unakuwa katika hali ambayo ni ya wastani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Lakini pia hii inakusaidia kuweza kukukinga wewe na afya yako ya moyo ili uweze kuepukana basi na matatizo ya moyo, lakini pia kuweza kuepukana na magonjwa yale ya moyo. Ni vizuri ukawa unatumia maharage kwa kiwango ambacho wewe utaona ya kwamba inafaa ama kwa kiwango ambacho pia kinatakiwa zaidi. Lakini pia ni chakula kizuri zaidi katika masuala mazima ya kuweza kucontrol swala zima la kiwango cha sukari kwenye mwili, ama tunasema kuna wale watu ambao wanasumbuliwa matatizo ya sukari. Sasa ili uweze kuepukana na matatizo ya sukari, ni vizuri pia ukaweza kutumia maharage kama moja ya mboga yako ya muhimu. Hii itakusaidia zaidi kuhakikisha kwamba sukari inaweza kubalansiwa katika kiwango ambacho kinatakiwa zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri zaidi pindi ambapo utaweza kuzingatia mlo huu ambao utaambatana na mboga ambayo inaweza ikawa ni maharage ama maharage kwa kiwango fulani. Lakini pia maharage yana madini chuma ndani yake, na madini chuma haya basi ni ya muhimu zaidi kwenye afya ya mwili wa binadamu, na hii ni kwa sababu huweza kuhakikisha kwamba tunaweza kuboresha vizuri ile hemoglobin ama tunasema microglobin. Ni kwamba hii ni sehemu ambayo mara nyingi basi oksijeni huwa inasafirishwa zaidi na zile seli nyekundu za damu. Lakini kuachana na hayo ni kwamba hii ni sehemu ambayo basi inatakiwa iweze kuwa imara zaidi katika masuala mazima ya damu. Kwa hiyo damu yako inapata uimara ambao unatakiwa ama inakuwa na kiwango bora kabisa cha uzito ambao unatakiwa, na hii ni kwa sababu tayari ndani ya mwili wako kuna madini chuma ya kutosha. Lakini pia maharage ndani yake yana magnesium, na magnesium basi yako kwa kiwango ambacho ni cha milligrams kama 120. Kwa hiyo hizi zote ni msaada kwa afya yako, hasa kuhakikisha kwamba unakuwa na mifupa imara, lakini pia mwili wako basi unakuwa ni imara zaidi hata katika masuala mazima ya upande ule wa sukari ya damu.
Inakuwa ni katika mazingira salama zaidi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni kizuri kilichomo ndani ya maharage, madini haya ya magnesium. Lakini pia kuna choka ama tunasema kuna potassium ambayo basi ipo ya kutosha zaidi kwenye maharage, na potassium ni msaada mkubwa kabisa kuhakikisha kwamba mifupa yako inakuwa vizuri, lakini pia kuhakikisha afya yako ya moyo, afya yako ya figo, misuli, lakini pia na mishipa ile ya fahamu inakuwa katika hali ambayo ni ya ubora zaidi. Kwa hiyo hii ni faida ambayo inatokana na madini ya potassium, lakini madini haya yanapatikana pia ndani ya maharage. Na kiwango ambacho kinapatikana cha potassium katika maharage ni miligramu 1000, na hii inakadiriwa ni kwa kikombe kimoja ambacho utakuwa umekipima cha maharage ambacho utakuwa ukitumia kwa ajili ya kula pale nyumbani ama kwa ajili ya mlo wako wa siku. Lakini pia ndani yake kuna zinki, na zinki hii ipo miligramu 2.4, na hii pia ni msaada mkubwa kuhakikisha kwamba inakulinda zaidi ya wale bacteria ambao pengine wanaweza wakawa ni wabaya, ama kwenye genetic material ama tunasema mfumo mzima wa mwili wako kwenye masuala mazima ya vinasaba, basi vinakaa katika hali ya uzuri. Lakini pia hii zinki inakusaidia zaidi katika masuala mazima ya kutibu ama kupona kwa vidonda. Mfano kama vile umeanguka sehemu, ukawa umepata michubuko ama ukawa umeumia. Sasa hicho kidonda ili kiweze kupona vizuri kinahitaji zinki iwepo ndani ya mwili wako. Kukiwa na zinki ndani ya mwili wako, ni hakika kwamba kidonda chako kinaweza kikapona ndani ya muda, na zinki hii pia inapatikana ndani ya maharage. Kwa hiyo ukiwa unatumia maharage, basi kwa asilimia kubwa utaepukana na matatizo yale ya kukaa kwa vidonda kwa muda mrefu kwenye mwili wako. Lakini pia ina resistant starch ama tunasema kuna wanga ambayo ipo. Hii wanga basi ni ile wanga ambayo isiyoleta madhara kwa mwili wako ama kuweza kuleta madhara kwenye afya yako ya mwili. Lakini pia hii wanga inasaidia zaidi kwa wale watu ambao basi wana kiwango kikubwa cha sukari, na hii ni katika hali ya kuweza kuweka sawa masuala mazima ya sukari. Inatakiwa uweze kutumia basi maharage kwa wingi ili kuhakikisha kwamba unaibalance hiyo sukari ambayo pengine inakuwa imezidi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuhakikisha unatumia ni kama sehemu yako ya mboga. Lakini pia kuna watu wengine bana wamekuwa wakiepuka haya maharage, na hii ni kwa sababu ni kuhusiana na gesi ambayo inakuwepo ama tunasema ni miongoni mwa mboga ambayo inasadikika kwamba inasababisha gesi zaidi. Ni kwamba ni vizuri baada ya kupata mboga yako hii ya maharage ama kula maharage kwa muda mrefu, ni vizuri ukaweza kutumia kiwango kikubwa cha maji ama ukawa unakunywa maji mara kwa mara. Hii itakusaidia zaidi kuweza kuhakikisha kwamba gesi hiyo ambayo basi imeweza kuzidi katika mwili wako inapungua katika masuala mazima ya tumbo. Lakini pia ikitokea umepatwa na kiungulia ama kiungulia kimeshaanza kukusumbua, na hii ni kwa sababu labda ya utumiaji wa maharage, ni vyema ukaweza kutumia kitu kama vile majivu. Napo sio unalamba mengi, unachukua tu tone kidogo la majivu unalamba. Hii inakwenda kukata kabisa mazingira yale ya gesi ambayo inakuwa inakusumbua kama vile kiungulia. Kwa hiyo hii itakuwa ni msaada mkubwa zaidi. Lakini pia tumia maharage kama sehemu ya mboga yako kwa ajili ya kuweza kupata faida za kiafya zaidi. Nikushukuru sana, niseme asante.